Ingawa mimi mdogo, hukujali udogo, hukujali udogo, umeniita Bwana nikutumikie. Ingawa mimi mnyonge, hukujali unyonge, hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ninaitikia wito bila kusita na bila wasiwasi. Nimesema nitume, nitume niende. Haya ni mapenzi yako, ninakubali. Mimi mtumishi wako, unitende kama vile upendavyo. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie.
Aswa.
Mwimbieni na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Mwimbieni na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, kwa kila jambo, katika pendo la Daima kwa furaha. Kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Imbieni na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Kwa mambo yote, kwa kila jambo, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mambo yote, kwa kila jambo, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Mpendwa sana Sister Elizabeth Makacha, mwanashangwela wetu, Mheshimiwa Padri Madinda, padri mwenzangu, Mheshimiwa Frateri, makatekista, masista, nanyi ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Tumejumuika asubuhi ya leo tukiungana na mpendwa wetu Sister Elizabeth ambaye mwaka huu ameweka nadhiri zake za daima, na hivyo ameona tukio hili si tukio la kibinadamu bali ni tukio la kimungu, na ndio maana ametualika sisi sote tujumuike pamoja naye siku ya leo anapomshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mmoja amefika hapa kwa lengo hilo la kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa maisha ya mpendwa Sister Elizabeth. Asante kwa wito wa utawa aliyouchukua, na pia tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa wito huu, pia tuwashukuru na wazazi pia ambao walimruhusu mtoto wao ili aweze kusikia na kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Basi sambamba na nia hii yetu kuu, basi kuna nia nyingine ambazo tunapaswa kuziadhimisha pamoja na ndugu zetu, tukishirikiana na familia ya Makacha. Basi wanamshukuru Mungu kwa kumjalia mtoto wao Sister Elizabeth Daudi Makacha kuweka nadhiri za daima. Mungu ampe afya njema, amani, upendo na kumtumikia Mungu na taifa lake lote. Pia tushirikiane na familia ya Makacha wanaomwomba Mungu awape baraka na neema zake. Watu wote mliofika hapa, Mungu awawezeshe mshike amri yake ya upendo katika maisha yenu. Pia tuendelee kushirikiana na familia hii ya Makacha ambao wanamwombea marehemu wao Paulo Makacha, Isaac Msunya, Ngana Ngaiti, Majimbi Noha. Tushirikiane pia na Mary Inyas ambaye anawaombea marehemu Francis Jilima, Marina Diamu, Pius Duma, Anna Urban. Mungu awakaribishe kwenye makao yake ya milele mbinguni. Wapendwa Sasa niwaalike tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kile tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9. Katika mwaka ule aliyekufa Mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mwili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Takatifu, takatifu, takatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nitakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimeigusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nitume nami, naye na nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wakamlilia Bwana, wakamlilia katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Tuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Lakini imetupasa basi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli aliyowatia ninyi kwa Injili yenu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwaifanya imara katika neno na tendo jema. Neno la Bwana.
Chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, kweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuvigeuza pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, leo hii tumekusanywa na Sister Elizabeth akitualika na kutushirikisha na kutuomba tushiriki pamoja naye kumwambia Mungu asante. Kuna wimbo mmoja sijui vizuri, labda sio na kwa watanisaidia. Nimeamka vizuri, nimeamka na afya njema,
Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima. Utukufu na ukuu una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Asanteni sana. Ukiendelea sema umeamka na changamoto, umeamka na magonjwa, unapaswa kushukuru. Kwa hiyo kila wakati unapaswa kumshukuru Mungu. Haijalishi umeamka namna gani, wewe mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Ukiona tu unaamka unatembea, mwambie Mungu asante. Kwa hivyo leo hii Sister Elizabeth anatushirikisha na kutuomba tushiriki pamoja naye, kwa sababu ameona kwamba nguvu za kumshukuru Mungu peke yake hawezi, anahitaji na sisi tumshike mkono tuwe pamoja naye. Ndiyo maana tumekusanyika hapa wana Lamaiti kwa ajili ya kumshukuru Mungu pamoja na Sister Elizabeth kwa kuweka nadhiri zake za maisha. Ndugu zangu, Sister Eliza ametoka mazingira haya haya ya kwetu. Wengi wenu mnamfahamu, hususan wana wa kigango hiki mnamfahamu vizuri sana. Nimeishi naye, alikuwa anakula vyakula hivi vya kawaida, mlenda na mengineyo, na amesoma pengine hapa hapa darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hivyo mnamfahamu. Ndio maana sasa yeye Ameitwa kumtumikia Mungu, na tena ameitwa kumtumikia Mungu kiulimwengu, sio tena anafungwa katika eneo hili. Ndio maana mahali pengine anasema kwamba nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Angeweza kufanya utume hapa, ingekuwa ni changamoto, kwa sababu namfahamu. Na wakati mwingine watu hata wanaweza wasikuite sister, wanasema Elizabeth, Abebeti. Unaona? Kama mimi nikienda nyumbani, hata Father Majuto akienda, kuna wengine unafiwa na eti Father Madinda, wewe Madinda. Kwa hivyo nafikiri Mungu alifanya jambo la maana na la busara kutupa hii wito huu na tukafanya mahali pengine. Kwa hivyo tumshangilie Mungu pamoja na Sister Elizabeth. Ayo mwana chaimba hello, chaimba hello, ayo mwana chaimba kocha solo.
Ayo mwana chaimba hello, chaimba hello, ayo mwana chaimba kocha solo.
Ayo mwana
chaimba kocha solo.
Ayo mwana
chaimba kocha solo.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu pamoja na Sister Elizabeth kwa makuu aliyomtendea katika safari yake ya wito. Nilikuwa namdodosa nikamwambia umepataje pataje wito? Kwanza shirika hili halijawahi kufanya kazi hapa parokia ya Bahi. Sana sana ambao mnawafahamu mashirika yaliyofanya kazi katika parokia hii ni Misericordia pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani. Lakini ameenda shirika la mbali. Na hapa Tanzania kama nilivyowauliza wananyumba wana Morogoro na Arusha tu, kama nitakuwa niko sahihi. Sasa na kiulimwengu huko Ulaya, Italy, India na kwingineko. Kwa hiyo yeye ni misionari wa kiulimwengu. Sasa nilipomuuliza akaniambia alikuwa anafanya kazi na shirika moja la kitawa huko kwa Arusha, na yeye alikuwa mtu wa maktaba, librarian katika hiyo shule. Shule ilikuwa ni shule ya msingi. Sasa alipoanza kufanya ile kazi ile, ndipo akasikia sauti ya Mungu inamuita amtumikie kama mtawa. Kwa maneno mengine, alikuwa na mshahara huu, akaamua akaacha ile kazi, akajiunga na shirika na hatimaye akaweka nadhiri za awali na sasa ameweka nadhiri za maisha. Tumshangilie. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuita katika hii mito mitakatifu ya utawa na upadri, sio kana kwamba kwa sababu hatuna kazi. Tuna kazi zetu, lakini tunaamua unaziacha, unamfuata yule aliye mkuu wa waajiri wote duniani, ndiye Kristo, ndiye Mungu. Na ukimpata Mungu umepata vyote. Kwa hivi akaacha kazi yake akaingia maisha ya wakfu, maisha ya kitawa. Sio kazi rahisi, inahitaji ujasiri wa hali ya juu na uthubutu wa hali ya juu katika kuingia maisha ya namna hiyo. Katika masomo yetu hususan somo la kwanza na Injili, somo la kwanza tumemsikia Isaya akisema kwamba, akikiri kwamba mimi ni mtu mwenye, niko miongoni mwa watu wenye midomo michafu, na mimi mwenyewe ni mtu mwenye midomo michafu. Anajiona hana mastahili kufanya kazi ya Mungu, na ndilo hilo hilo linalojitokeza katika Injili. Petro anasema ondoka kwangu, kwa sababu mimi ni mdhambi, kwa sababu ameona ushangao kwa neno la Kristo, anavua samaki wa kutosha. Sasa naona kwamba mimi sina mastahili, niache na uchafu wangu, niache na uovu wangu. Na ndivyo hivyo hata Sister Eliza Si kana kwamba anajiona anastahili sana kufanya kazi ya Mungu. Anafahamu kabisa ana madhaifu, lakini Kristu anamtakasa. Kama tulivyosikia Isaya akamwekea kaa la moto katika kinywa, na hatimaye akalipoulizwa ni mtume nani, akawa tayari kwa sababu ameshatakasika. Na vivyo hivyo hata ukisoma manabii mbalimbali na mitume mbalimbali katika maandiko, unaona wamepitia changamoto mbalimbali katika kumfuasa Kristo. Yuko nafikiri Yeremia. Yeremia alisema mimi ni mtoto mdogo, nitawezaje kwenda kusema kwa majitu kama haya? Lakini kumbe ukiwa na nguvu ya Mungu hakuna cha utoto mdogo. Ukimwacha Yeremia, hata ukienda Amosi, nakumbuka alipokuwa anaenda kule kwenda kutabiri kule, nafikiri ilikuwa anaenda Israeli, taifa la Israeli limegawanyika Israeli na Yuda. Sasa ameenda kule kwenda kuhubiri, ametumwa na Mungu, akaanza kubishana na nabii wa ambaye ni feki, nabii Amazia. Katika mabishano yale yule nabii alimwambia ondoka hapa, nenda ukatangaze neno la Mungu mahali huko ulikotoka. Kama nakumbuka sawa sawa, Amosi alitoka Israeli na huyu Amazia alikuwa kule Yuda. Akamwambia sasa nenda kule kule kwako ukaendelee kutangaza neno la Mungu, usije huku, maana hapa ni makao pa mfalme, haya ni mamlaka ya mfalme. Kwa hivyo acha mimi hapa ambapo ni sehemu yangu, ndipo napopatia mkate wangu, na wewe nenda kule kwako. Lakini Amosi alimjibu kwa ujasiri mkubwa sana, akamwambia mimi sikuitwa, mimi sio nabii na wala sio mtoto wa nabii, lakini Mwenyezi Mungu ameniamuru na kuniambia nije nihubiri maeneo haya. Mimi nilikuwa mtunza mikuyu, nilikuwa mfugaji, kwa maneno mengine mimi nilikuwa na dini zangu, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu ndiyo maana ameniita nije niwahubirie huku. Kwa hivyo safari ya wito mara nyingi inakumbana na vikwazo. Wakati mwingine tunajiona kwamba hatustahili, na ni kweli hatustahili, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo ndani mwetu, iliyo ndani ya watawa, wanasukumwa kwenda kuhubiri Injili. Ukimwacha Yeremia, Amosi na Isaya, lakini pia hata niko nabii mmoja Yona. Yona naye vile vile alipotumwa kwenda kuhubiri kule Ninawi aligoma. Aligoma. Sasa alipogoma akataka kukimbilia mahali pengine kwenda Tarshishi. Akapanda merikebu katika akapanda merikebu ili asafiri aende Tarshishi badala ya kwenda Ninawi. Sasa alipokuwa anaenda katika ile safari wakakumbana na mawimbi. Basi wakaulizana, kuna mmoja naona kuna mtu ana gundu. Yona akajihami akasema ni mimi bwana. Akasema kwa hiyo tufanyeje? Akasema nitupeni kwenye maji, nitupeni ziwani. Kwa hiyo aliona kwamba afadhali akafa kuliko kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu kuwahubiria watu ambao pengine wana akili kupita wewe, wenye uwezo kupita wewe, sio kazi rahisi. Kwa hiyo Yona aliona afadhali afe kuliko kwenda kutenda kazi ya Mungu. Wakamtumbukiza majini, chombo kikatulia. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu, Mungu akatuma samaki mkubwa akaenda kummeza Yona. Alipommeza akaenda kumtapika kwenye ufukwe kuelekea wapi? Ninawi. Sasa alipotapikwa na samaki alikuwa na kiwewe. Kutoka pale alipokuwa mpaka Ninawi ulikuwa ni mwendo wa siku 3. Lakini kwa sababu ameshapigwa na kitu kizito tena chenye ncha kali kutoka kwa Mungu, alitembea kwa siku moja. Uone maajabu ya Mungu. Kumbe hata Sister Eliza mnavyomuona jinsi kwanza alivyo mrembo, si ndio? Angeweza kuwa na ndoa yake, lakini akasema si kitu. Akaamua Kuingia katika maisha wakfu, maisha ya kitawa. Nani kama Mungu? Kwa hiyo wakati mwingine watu wengine wanasema sasa wewe uko mzuri, uko ushirikani, kwani Mungu yeye anapenda kama nani, anataka kama anataka majiti ya ovyo ovyo, yani maboza boza. Anachukua wale kabisa, unaona mbona hii bonge ya pisi. Sasa unaanza kushangaa, kwani ameingia shirikani? Kwa hiyo Mungu achukue yani utopolo utopolo tu ya kina anachukua wenye akili. Unaweza kuangalia sasa, umwangalie sana Majuto angekuwa na familia yake sasa, lakini ameingia kanisani. Bonge ya HB. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu, na Mungu anapenda hao ma HB, na Mungu anataka hao mapisi kali ili awatumie kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Ndivyo alivyofanya kwa kina Elizabeth na wengineo. Hata ukiwaangalia masista bonge ya vyombo, lakini ndio maana wamejiweka wakfu kumtumikia Mungu pamoja na uzuri wao, kwa sababu uzuri namba moja ni Mungu, lazima tumtumikie. Ndugu zangu, leo hii tunapofanya misa ya kumshukuru Mungu, na nyinyi wana Lamaiti muhamasike, mtupe wakina Eliza wengine wengi. Hivi kigango kina masista wangapi? Sasa mnaona vejetedu Sista Regina na Sista Elizabeth, sio? Odu Padri ka jamani, mwenyewe yaani toka ulimwengu toka umeumbwa Lamaiti hamjaitwa padri. Si unaona sasa, mbona mko wengi? Sasa muweze na nyinyi kujitoa, muwe wakarimu kama wazazi wa Regina na wazazi wa Elizabeth. Wazazi wetu na wazazi wa Elizabeth Mlibaha, mko wapi wazazi? Msimame wapigie makofi, mmetoa sadaka kubwa sana. Asanteni sana. Asante sana. Amina. Sawa. Na ukishazaa sister au padri hauzeeki. Hauzeeki. Kwa hivi na mimi niombe msikomee kwa Eliza, tuendelee kutoa mapadri na watawa. Parokia Bahi sasa hivi na uhaba wa mapadri. Sasa mimi sijui nimebaki mimi sijui na Felisa Mamba sijui wakutondoleza tondoleza, yaani wakupoteza upoteza. Sasa mzae na wengine wawe mapadri wawe watawa. Watoto mpo? Hata mtoto hamna. Watoto, kuna watoto hii dunia? Watoto wapo? Watoto mpo? Mko wapi? Nyosheni mikono watoto. Haya, watoto simameni. Watoto wote simameni. Weka wewe. Simameni watoto wazuri, simameni, simameni. Haya, haya, mchasimama. Haya, wanaotaka kuwa kama Sister Eliza wanyoshe mkono. Hamna hata mmoja. Si mnaona wazazi mnavyoshindwa kuwa wakarimu. Wanaotaka kuwa kama masista watawa wanyoshe mkono. 0 0 0. Haya, washushe. Wanaotaka kuwa mapadri wanyoshe mkono. Si mnaona sasa? Sasa mpaka aje tena Eliza mwingine leo. Ni safari ndefu. Kwa hivyo wazazi muwe wakarimu, muwahamasishe watoto kushiriki mambo ya kanisani, kusali, kutumikia. Ndipo hapo na wito ndio unapopatikana, kwa sababu Eliza alikuwa na hudumu kwenye shule ya masista akapata wito. Kwa hiyo na nyinyi muwe karibu karibu, msicheze mbali. Unaona, hata watumishi wametoka kule parokiani, wengine wadada, unaona, wengine wakaka, wote kupitia hivi unapoona hivi unashangaa, mmoja anaibuka kwa sister, mmoja anaibuka kwa padre. Hauwezi kuwa padre ukawa sister, yani kutoka sio kutoka wapi?
Lazima ujitahidi kuwa karibu kidogo katika mazingira, ili ile mbegu ambayo Mungu anataka kuipanda katika moyo wako, katika moyo wake iweze kutimilika. Hivi niwaombe wazazi tuwaelekeze watoto katika kumpenda Mungu, waruhusu watoto. Sasa hivi wazazi mnashindwa kuwa wakarimu na ulimwengu sasa unawavuruga. Wazazi wanashindwa kuwa wakarimu katika mambo ya Mungu, wanawaelekeza watoto kuwa na maisha mazuri ya kufanya kazi zingine bila kazi ya Mungu. Nyinyi mkikosa mapadi, naamini mambo yenu hayatakaa sawa, hayataenda vizuri. Mkikosa watawa, shughuli zenu hazitaenda, hazitabarikiwa, kwa sababu miongoni mwa kazi za watawa ni kuwaombea, kutuombea sote ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Hivi na nyinyi tuwe wakarimu katika kuwatoa watoto ambao Mungu ametukirimia. Na wakati wengine wazazi wengine wanazaa siku hizi kwa mpango, na hata kijijini imeshakuwa hivyo. Wewe watoto wawili watatu, watu wanazaa kwa bajeti. Na kijijini na kwenyewe mnajua mnazaa kwa bajeti. Mnazaa kwa bajeti? Mbona maandiko yamesema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia na kuitiisha? Sasa wa mjini hawataki kuzaa na nyinyi hamtaki kuzaa. Nyinyi mfumue, sawa? Fumueni. Hata upate timu ya mpira 12 na msako. Zaa. Zaa mpaka mayai yaishe. Foromola. Fumua. Mwingine atakuwa padri, mwingine atakuwa daktari, mwingine atakuwa mkulima. Ukiwa na watoto kwa mfano wana mchanganyiko mzuri, si unajisikia amani? Mwingine daktari, mwingine padri, mwingine sister, mwingine mama ntilie, mwingine bamedi. Kwa hiyo ni ile bwana, ukiwakusanya sio kila mtu anaonyesha kipaji chake. Yule anayefanya baa unashangaa na kuhudumia, unaona? Huyu naye nesi, mtu amevunjika na mtibu. Mwana mwingine padri anaadhimisha misa. Si mambo mazuri? Sasa mbona mnafanyaje? Kwa tujitahidi wazazi tuwe wakarimu kwa watoto. Mimi nakumbuka nilipopata wito upadre, mimi nilikuwa natamani. Unajua kuna vitu vingine unatamani, unaona? Sasa sijui mimi nilikuwa natamani hii hostia kubwa padre anayekula. Kwa hiyo mimi nikawa najiuliza, kwa nini padre ile mkate mkubwa alafu sisi anatupa vidogo vidogo? Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa msukumo wangu. Nikamwangalia mkatolea mapadre kuna Padre Silvester na Luciano, anakwambia tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, alafu anakula mkubwa. Alafu sisi anaangalia vidogo vidogo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Nikasema kwa nini yale mkubwa? Kwa hiyo na mimi nikawa nasukuma na mkate mkubwa. Basi sasa nikawa nafanya kama maigizo, kama nienda nyumbani naangalia kanga ya mama iliyo chanika chanika, natoboa kama ili vazi nilivyovaa. Naitoboa ile kanga na vaa hivi. Mama akija anapiga viboko, lakini mimi nimeshaitoboa. Kwa hiyo nishaitoboa ile kanga, nafanya kama padri. Nawaita kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, naambia tusali misa, tusali misa. Nakaa sasa, nachukua ukoko, unaona ni Ekaristi. Nachukua ukoko ni Ekaristi, alafu nilikuwa nafuga ng'ombe na maziwa. Unaona? Kwa hiyo nachukua ukoko mkubwa ule na mitazamo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri wale aliko mlima. Alafu nachukua na maziwa na umbila. Alafu baadaye naenda kuangalia mikoko midogo midogo na mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, ila mpopoto nimekunywa. Kwa hivi na sisi tujitahidi kukaa na mazingira ya kanisani ili tuweze kupata wito, ili tuweze kuhamasika. Ndugu zangu, maisha haya ya wakfu, maisha ya utawa ni maisha mazuri.
Hata maisha ya upadre ni maisha mazuri. Pamoja na uzuri wake, na sisi pia kuna changamoto kama vile changamoto unazokutana katika maisha ya kawaida. Hata katika ndoa kuna changamoto zake, zipo changamoto, lakini zile changamoto hazipaswi kutuogopesha katika kuingia katika miito mitakatifu, mito ya upadri, mito ya utawa, mito ya ndoa. Tuingie yote, tuingie katika mito pamoja na changamoto zake. Sasa kusema bwana, mimi huko siwezi, utaweza tu. Kama kuna Petro alisema ondoka kwangu mimi ni mdhambi. Ndio ni aina ya unyenyekevu, na lazima uone, yaani lazima uone hiyo chembe ya unyenyekevu, kwa sababu kazi ya Mungu lazima uonyeshe chembe ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, na tukijiangalia hatuna mastahili yoyote ya kufanya kazi ya Mungu isipokuwa ni ule unyenyekevu. Ndicho anachokitafuta kutoka kwetu Mungu ili aweze kutuwezesha. Tukiwa na kiburi hawezi kutuwezesha, lazima tuweze kuwa wanyenyekevu kwake. Ndio maana Sister Eliza amekuwa mnyenyekevu, ameendelea kumtumikia Mungu na ameshaweka nadhiri za maisha na anaendelea kuwa misionari kutoka Lambaiti. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sister Elizabeth, tukutie moyo katika wito wako. Endelea kumtumikia Mungu kwa uchangamfu na kwa furaha. Changamoto na makwazo katika safari yapo, lakini kamwe usivunjike moyo wala kukata tamaa. Endelea kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Mungu alichokipanda katika moyo wako ni kikubwa. Karama aliyoiweka Mwenyezi Mungu kupitia wewe ni kubwa. Endelea kumtumikia, endelea kumsifu. Changamoto utakazokumbana nazo zisiwe sababu ya wewe kuvunja moyo. Baki imara. Nguvu yako iwe ni Mungu, yeye mwenyewe aliyekuita. Uendelee kumtumikia, endelea kumkimbilia huyo huyo. Mnung'unikie, mlalamikie huyo huyo changamoto zote ambazo utakumbana nazo katika utume wako. Wakati nafikiria hizi changamoto, nikamkumbuka kuna mgogo mmoja. Sasa Wagogo wale original wale, sio nyinyi mlio fake fake. Sawa, Wagogo ni chotara wa Bugumba. Lakini wale Wagogo haswa wale wa kizamani au wale Wagogo, lazima mwanaume anapotembea lazima ana fimbo. Lazima anapotembea lazima awe na fimbo. Sasa yule mgogo mmoja alipanda basi. Ile basi ilikuwa limeandikwa mlangoni, welcome some time, karibu tena wakati mwingine, welcome some time. Sasa yule mgogo alipopanda pale akasoma Kigogo, akasema welcome some time. Sasa shida ya Wagogo hawapendi kunyanyaswa, hawapendi kunyanyaswa wala kusimama. Akishasimama anatafuta shortcut. Kwa hiyo alipoona pale welcome some time, akatia magulu si sabuni nichembo lonje wa mguu. Kwamba aliposoma pale kwamba welcome some time, kwamba wewe mwenye lipimo soma ushuke. Akasema upumbavu gani? Akasema kwa miguu sio sabuni, acha nipige ndogo ndogo tu. Biashara ya kunyanyasana kwenye magari ya mistari. Kwa hiyo sasa sikiliza, wewe utakumbana na changamoto katika maisha. Usije ukafika mahali ukasema mwenye usista wa chichi nao. Si. Wale mpolonje. Tunakutakia matashi mema, Mungu aendelee kusimamia katika utume wako na Mama Bikira Maria awe pamoja nawe. Kristo.
Na sasa tusimame tumpe Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwako, e Muumbaji wetu.
Taitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wapokee kwako ndugu zetu marehemu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako kwa kupenda, kwa kushukuru, nataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende, twende tukatoe, twende, twende tukatoe, twende wote tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende, twende tukatoe, twende, twende tukatoe, twende wote tukatoe sadaka kwa Bwana.
Ee Bwana, usikilize sala yetu tunayokutolea Bwana Mungu wetu, uipokee sadaka. Ee Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema. Ee Bwana Mungu wetu, uipokee sadaka. Ee Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema. Ee Bwana Mungu wetu. Ututakase kwa nguvu ya sadaka hii, na tupate maondoleo ya dhambi zetu. Uipokee sadaka. Ee Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema. Ee Bwana Mungu wetu, uipokee sadaka. Ee Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema. Ee Bwana Mungu wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Ee Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, kweli zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, juu mbinguni. Yeye anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, juu mbinguni.
Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienee popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na wakleri wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, pamoja na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Karibuni Wakristo Katoliki kwa wote mliojiandaa.
Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo nioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kila tulichokitolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe